Tumeanza kutaja hatari ya sukari kwa chini sana, hatari ya sukari kwa juu sana. Kuna hatari pia ya dehydration, maji kupungua pakubwa kwenye mwili.
Kupanda, naam.
Mgonjwa sukari utakuta pia ana dawa za pressure. Wengine wana shida za moyo, wanapewa dawa za kufanya wakojoe. Kuna baadhi ya dawa za sukari ya klasi ya SGLT2 inhibitors, dapagliflozin, empagliflozin. Hizi hufanya kazi kwa kufanya mgonjwa sukari akojoe sukari.
Oh.
Akikojoa ile sukari, sukari pia vuta nini? Maji.
Maji ya.
Kwa hivyo wagonjwa hawa ambao wako tumewaangazia sasa hivi, inapendekezwa wakati wa suhur maji ama baada ya iftar kunywa maji polepole mpaka wakati wa iftar, ili maji viwango vya maji kwenye mwili visiwe chini sana.
Kwa wengi. Wa suhur, naam.
Suhur ni wakati wa kula complex carbohydrates, with slow release energy.
Okay.
Unakula vitu complex ambavyo havipandishi sukari mara moja, vita sustain energy yako throughout the day.
Mara moja. The day.
Sawa? So hivyo ndo vyakula vinavyopendekezwa: protein, complex carbohydrates, maji ya kutosha na roughage hapo, yes.
Okay.